Nitahadisia sawa, japo kinatia huruma jamani, ila kama wewe mwanandoa kipo cha kujifunza, lakini kama uko kwenye mahusiano unahitaji kuingia kwenye ndoa, kipo pia cha kujifunza. Sikiliza kwa umakini. Wakati wewe unahitaji kuingia, kuna wengine wanahitaji kutoka. Usiogope, ni akili yako tu. Jamani, kuna mdada anaitwa Monica. Huyu Monica bwana ana mume wake, lakini pia ana familia yake. Huyu Monica bwana, siku hiyo naambiwa alitoka tu majira ya mchana, akasema nikawasalimie nini familia yangu, kwa sababu tangu aolewe hajawahi kwenda kuiona familia yake. Akafunga safari do to do do to do do to do mpaka kwao. Alipofika kwao akamkuta mama yake na mdogo wake, wakapiga piga story nini, lakini mama mtu akawa anamharakisha, bwana mtoto wewe unahitajika uwahi kwenu, ukawahi ndoa yako mwanangu, hapo uhitajiki kukaa. Lakini yule mdada Monica ukimwangalia tu kwa akili ya kawaida unajua huyu anapitia mazoruba, kwa sababu alikuwa dhoofu tofauti na alivyotoka. Binti unaambiwa wakati anaolewa alikuwa pambe kisu hiki, lakini unaambiwa miaka miwili tu ya ndoa yake ilikuwa kama miaka 20. Binti kazofika rangi tofauti. Yaani tunajua ukiwa na stress hata upake chochote kile kikae usoni. Bwana we. Huyu dada anamkwambia, akamwambia mama yake, mimi siendi kwanza nyumbani, nataka na pia nimuone babangu. Akamwambia sawa, na kama hapa atachelewa inabidi tu uende. Basi wakakubaliana wakae kidogo amsubiri mzee. Mungu si Asmani mzee huyo. Mzee akamwona mwanae akamkumbatia, jamani akafurahi kumuona mwanae, ndo binti yake huyo wa kwanza. Akamwambia sasa bora ulivyokuja, niambie. Kwenye story story Monica akagusia, mimi baba sikai sana, nataka niondoke. Baba mtu akamwambia hapana, lala mwanangu. Hatuja kuona muda mrefu, tumekumisi. Lakini huyu mama anamwambia hapana, hiyo mwenzako ndoa mme wangu, muache akaipambanie ndoa yake. Lakini yule dada ukimwona kama kuna kitu anataka kusema, mama anamwambia hapana mwanangu, hiyo ndo ndoa. Kwenye shida na raha kama mlivyokubaliana wakati siku ile mnaoana, funga safari nenda. Si mnajua wazazi wao wapo wengi, basi huwezi amini. Yule binti akamwambia sawa mama, mimi naondoka. Najiandaa aondoke, lakini mdogo wake akamwambia mimi dada, hapa uondoke, tutaondoka wote, utakapokuwa mguu ukitoa ujue mimi niko nyuma yako. Basi yule dada akamwambia twende ukasalimie, sio mbaya, twende ukapajue ninapokaa dadako. Basi mwenzangu, shindu shindule, watu wametoka safari mpaka kwa binti. Picha linaanza. Dada akafika mlangoni tu kwake, kakuta mlango uko wazi. Mama mkwe kataradadi hivi, hana mnyali kuanzia juu mpaka chini. Dada, shikamoo mama. Mama anamwambia nani mama yako? Mimi ningekuwa mama yako ungeniachia mwanangu kama mbwa. Ujue amekula nini? Dada unazagaa tu. Haya umeleta hawa nani kinyago gani? Anamwambia wewe mtoto. Sasa yule mtoto kidogo mcharuko mcharuko kidogo, yani ni mtoto ambaye amechangamka, sio kama mcharuko mapepe, ila ni mtoto ambaye kama kina sisi. Sio mapepe, ila tuna uwezo mzuri tu wa kujibu endapo kitukaraisha. Yule mdada akamuuliza, mbona mama unaniambia hivyo? Dada mtu akamshika akamzuia mdomo akamwambia hamna. Basi yule mdada akasema, yule mtoto, yule mdada sasa Monica akanambia mama, samahani tulitoka mara moja, nilienda kuwasalimia wazazi ila nimerudi. Muda si mrefu wakati wanaongeongea hivyo, mwanaume katoka chumbani alipotoka. Kafika pale sebuleni, niambie mke wangu. Salama tu mume wangu, pole na kazi. Ah, usijali. Mama mtu anamwambia kweli wewe limbwata. Yaani wewe limbwata, mwanamke anakuchezea akili kiasi hicho. Yaani katoka huko hujui ametoka wapi, wewe bado unampokea. Dada yule anakuambia nilikuwa naumia, mama mkwe anavyokandamiza. Basi huwezi amini. Mwanaume wangu akaniambia nyanyuka, maana mimi nilipiga. Yule dada anakuambia Monica anakuambia nilipiga goti, akaambiwa nyanyuka, nenda chumbani. Akamuita na yule shemeji yake, Shem vipi? Safi, akasalimia na akaambia si Shem. Haya, nenda kwenye chumba kile pale utalala. Ndio chumba cha wageni. Basi sawa. Basi badala ya pale yule mwanaume akamwambia mama, naomba niachie mwenyewe. Acha nikaongee na mke wangu. Yule mkaka akatoka kaenda chumbani. Kwenda chumbani nakwambia kamkuta yule binti ambaye mke wake. Akamwambia panda. Sasa yule binti alikuwa anataka kashabadilisha nguo aende akaoge, hajaongea na mume wake vizuri. Mwanaume anamwambia unaenda wapi? Anamwambia mimi naenda kuoga mume wangu. Anamwambia panda kitandani. Dada mimi napigwa. Maana dada anakuambia mimi kipigo kwangu ilikuwa sehemu ya maisha yangu. Dada akapanda kitandani. Mwanaume akamchanua. Chanua miguu. Kachanua miguu. Mwanaume anatumasa tumasa. Aangalie yani kama ametumika. Mwanamke kakaa tu kimya.
Mwanaume alivyokuwa na dharau kamnusa. Jamani, vitu vingine ukisikia mimi mwenzenu vilikuwa vinanisisimua. Tuendeleeni tu, bado tutaelewa. Basi yule mdada anakwambia mwanaume wangu kaninusa. Badala ya kuninusa alivyoniona mimi sijatumika, akaniambia nenda kaoge, malaya wewe. Dada mtu anakuambia mimi nilinyanyuka, nilijua vile alivyomjibu mama kwamba yeye hana kinyongo, kumbe alikuwa hataki kuonesha pale kwa mama. Mimi nimeondoka moja kwa moja. Nimeenda nimeoga, nimerudi. Lakini nimerudi mwanaume kageukia ukutani. Ana hasira, amefura. Vipi mme wangu? Hey, usinishike. Yaani unajua ile kimaaba tu unaweza kumuita mme wako umshike kwamba tuongee. Mwanaume mkali. Anamwambia umeleta ndugu zako. Umeleta ndugu yako ili iweje? Anambia hamna. Amekuja tu leo, kesho ataondoka. Ah, sawa sawa. Mimi napenda sana mtu anayejichukulia maamuzi yake mwenyewe. Nitakufurahisha. Mwanaume ndo kaongea hivyo, kashamaliza hapo. Dada anambia mume wangu, naomba kwanza tuongee kidogo. Kimaaba tena dada. Hapo bwangu. Umenielewa? Lakini yule mdada anaonesha kama anamuogopa sana yule mwanaume. Anakuambia mimi nilikuwa namuogopa mwanaume. Basi dakika 6 jamani, shatimia. Haya sawa. Basi tufuatilie namba 2. Hiki ni kitu cha kujifunza. Ili iendelee ni wewe kushare, kulike, kucomment. Share. Naleta mwendelezo sasa hivi.